Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye episode nyingine ya Face to Face. Face to Face ni kipindi ambacho kinakukutanisha na watu mastar, of course watu ambao wanafahamika, watu ambao unawatazama ama unawasikiliza, na pengine inawezekana ikawa kwa namna moja ama nyingine wanakuinspire kwa kile ambacho wanakifanya. Pengine uko mtaani sasa hivi na una ndoto kubwa, labda pengine za kuja kuwa mtu fulani baadaye, lakini kwa bahati mbaya labda unaona kama giza hivi, yani huoni mwanga, huoni njia gani ambayo unaweza kupita kuhakikisha kwamba unafikia ndoto zako. Sasa ukitazama kipindi hiki kwa namna moja ama nyingine unakutana na story mbalimbali za watu, unaona maana namna ambapo sehemu ambazo walipita, ni ya kitu gani hasa ambacho walikifanya na sababu zipi hasa ambazo zimewafikisha hapa ambapo wapo leo. Pengine ukitazama unaweza kupata njia, unaweza kupata mwanga, na labda pengine unaweza kupata namna ya nini ufanye at least kidogo na wewe ufikie ndoto zako, na at the end of the day uishi ndoto zako, si ndio? Mimi naitwa Renatus Kiluvia aka Bizzo. Kwenye Instagram natumia Bizzo Showtime kama neno moja tu kwa herufi ndogo zote BIZZO SHOWTIME. Na hii ni YouTube channel maalum kwa ajili ya Showtime New Chapter. Showtime New Chapter ni kipindi ambacho kinapatikana kwenye radio, ni kipindi cha masaa mawili, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 8 mpaka saa 10, na ni kipindi cha burudani, ni kipindi cha vijana, ni kipindi ambacho kinazungumza na mastaa, ni kipindi ambacho kinafanya vitu vingi sana. Sasa kwa bahati mbaya kule kuna limited time, kuna muda ambao umebanwa hivi kidogo, so tukaamua kuextend hiyo content kuileta huku kuweza kupata muda mrefu zaidi, si ndio? Sehemu ambayo tunaweza tukapiga story nyingi zaidi na ukajifunza vitu vingi zaidi. Make sure una subscribe kama bado huja subscribe, kama ni mtangazaji, kama ni mtazamaji mpya, hakikisha una subscribe sasa hivi. Na ukisha subscribe hakikisha pia unabonyeza alama kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Alama kengele of course watu wengi watu wengi tunaizungumza, na wakati mwingine unaweza usijue maana yake ni nini. Maana yake ni kwamba ukibonyeza alama kengele unaifanya simu yako ama kompyuta yako iwe karibu zaidi na sisi, kwa maana ya kama tukiweka video yoyote kupitia YouTube channel hii, basi wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuitazama, kwa sababu wewe utapata kiashiria ama utapata kiashiria of course kwa ajili ya kukwambia kwamba tayari tumeshapandisha video mpya, na wewe utakuwa wa kwanza pia kuitazama. Lakini pia usiache pia kucomment kutokana na maelezo ama kitu ambacho tunakizungumza hapa. Usiache kucomment, na sio kucomment tu, lakini pia unaweza kulike ama ukashare na ndugu jamaa na marafiki, pia inakuwa fresh. Sawa, karibu sana kwenye Face to Face episode hii, na leo niko na mtangazaji wa TV wa muda mrefu sana ambaye ni msoma habari, si ndio, ambaye najua unamtazama sana saa 2 kamili za usiku mpaka saa 3 kupitia Star TV, anaitwa Benard James, na sio sura ngeni kwako, najua unamtazama sana, na leo nimetaka tuje katika sekta ya utangazaji of course, na tuweze kujua amepita wapi, imekuwaje mpaka kafika hapa alipofika leo. Kama wewe una ndoto hiyo, basi at least uweze kupata mwanga kitu gani hasa cha kufanya. Kaka, mambo vipi?
Naam. Poa, inakuwaje?
AKA cheza kidansi.
Naam, leo nimekaribia kwenye Showtime.
Karibu sana kaka.
Napenda sana na huwa nafuatilia pia kwenye YouTube, na kama ulivyosema mwanzo ni washauri pia watu waendelee kusubscribe pale waweze kupata mambo mengi kuhusiana na maisha yanavyosonga mbele.
Okay. Kabisa. Kabisa kabisa.
Mm.
Mimi of course leo naweza kusema labda pengine ni baraka kuwa na wewe hapa, kwa sababu kuanzia episode ya kwanza nisipokuwa na mwanamuziki wa Bongo Flava basi labda nakuwa na mwigizaji ama mchekeshaji.
Ndio, ndio,
Kwa mara kwanza leo tumeingia kwenye sekta pia ambayo niko mimi, sekta ya utangazaji ama habari, na wewe umekuwa ni mtu wa kwanza.
ndio.
Unajisikiaje kwanza?
Kwanza najisikia furaha sana kwa mara ya kwanza kutokea katika kipindi hiki, lakini katika kipengele ambacho umeeleza hicho cha tasnia ya utangazaji. Kwa hiyo nafurahi sana, najisikia raha sana kuweka historia kwenye kipindi chako, na nafurahi sana kwa sababu baada ya mimi watakuja wengine.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi ndo nimeanzisha, wengine wanakuja.
Wengi sana, wengi sana.
Nashukuru sana pia kwa kunipa nafasi hii.
Kabisa. Benard James ni nani?
Benard James ni mtu ambaye ukichanja damu yake unakuta mambo ya uandishi wa habari, mawasiliano.
Okay. Sawa.
Ni mtu ambaye anapenda sana utani, ni mtu ambaye anapenda sana kujishughulisha muda wote, hapendi kulala, ni mtu ambaye kila siku anataka kubuni vitu vipya, ni mtu ambaye kila siku ambayo inakuja anataka aonekane mtu mpya tofauti na alivyokuwa jana.
Okay. Sawa. Safi. Okay.
Na mwisho wa siku ni mtu ambaye anataka mwisho wa siku awe na watu wengi sana ambao wamepita katika mikono yake kuweza kufikia mafanikio.
Safi. Okay. Kwa kumbe unafanya kumbe kazi ya kugroom pia watangazaji wachanga.
Ndio, ndio.
Big up sana kwako hilo, kwa sababu sidhani kama kila mtangazaji ana uwezo wa kufanya hivyo. Wengine wanabana kidogo, wanataka wawe wao tu.
Yeah.
Benard James, nataka nijue kidogo historia yake.
Okay.
Alikozaliwa pengine, kama anaweza kama yuko tayari anaweza kutushirikisha mwaka aliozaliwa, labda pengine ana umri wa miaka mingapi, maisha yake ya utoto, wazazi, passion ya utangazaji ilikuanzia, pamoja na mambo yote kama haya.
Naam, nakushukuru sana, nitajitahidi sana kuweza kutumia muda mfupi Bizzo. Kimsingi mimi nimezaliwa sasa hivi nakaribia miaka 40.
Okay. Una approach tu.
Nakaribia miaka 40 sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo nakaribia kuwa mtu mzima kutoka kwenye ujana, ndio wanasema kwamba ujana mpaka miaka 45.
Sawa. Yep.
Lakini natoka kwenye ule ujana ule na kwenda kwenye mtu mzima sasa.
Sawa, sawa.
Yeah. Kwa hiyo nilizaliwa hapa hapa wilayani Ilemela mkoani Mwanza.
Okay.
Ndio baba akiwa ni mtu wa hapa hapa Mwanza, Msukuma, mama akiwa ni mtu wa kule mkoani Kagera.
Sawa, sawa. Sawa.
Na nyumbani kwetu sisi ni huko Nyashimo Nasa huko Magu.
Ah, okay, sawa, sawa.
Lakini nilizaliwa hapa hapa Ilemela jijini Mwanza.
Baba alikuwa anafanya kazi hapa na labda na mama au?
Sisi tumehama hama sana.
Okay.
Manake baba alikuwa afisa elimu wa wilaya, kwa hiyo kipindi kile watumishi wa umma walikuwa wanakaa labda sehemu miaka miwili alafu nahamishiwa.
Ah. Mm.
Kwa hiyo tumekuwa watu wa kuhama mikoa mbalimbali na kuweza kuadapt tamaduni mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo wakati nazaliwa nilianza shule ya msingi pia hapa hapa Mwanza.
Hapa hapa Mwanza. Okay. Shule gani?
Baadaye kuna shule moja ya kule wilayani Misungwi kule.
Ah, Misungwi. Okay, sawa, sawa.
Baadaye lakini nikaja kuingia kidato cha kwanza mpaka cha nne Nsumba Secondary School.
Nsumba pale, sawa.
Nilisoma pale. Nilitaka kwenda Nyegezi Seminari kwenda kusomea mambo ya upadre.
Yeah, sawa.
Nilikuwa na wito wa upadre lakini baadaye nikaacha nikaenda kusoma Nsumba.
Ikawaje? Okay.
Baada ya hapo ndio.
Lakini ni majirani pale, kwa hiyo nadhani ibada zile ulikuwa unakwenda kanisani pale.
Yaani nilikuwa nakwenda sana kusali pale Nganza pale.
Pale Nkanza ya sawa.
Kanisa moja kwa tunakwenda kusali zaidi pale.
Sawa.
Kwa hiyo baadaye nikaingia kidato cha tano cha sita Takwa Secondary High School hapo Ghana, na kisha nikaingia kwenda kusoma chuo kikuu degree ya kwanza, shahada ya kwanza mwaka 2005 mpaka 2008 nikaenda kusomea mawasiliano ya umma.
Ah, sawa. Sawa, sawa. Okay. Okay. Sawa.
Na kisha mwaka 2011 mpaka mwaka 2013 nikaenda kusoma shahada ya pili mambo ya Master of Arts in Sociology. Kwa hiyo nikapata pia masters pale, lakini nilianza kazi mwaka 2000 mwishoni mwishoni mwaka 2008 kuja mwaka ndo nilipoanza kabisa kazi ya kuajiriwa.
Okay, sawa, sawa. Okay, sawa.
Lakini kabla ya hapo nilikuwa nikitangaza kwenye redio ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustini pale, Radio SAUT pale kwa toka nimeingia, yani juma la kwanza nimeingia pale, mwalimu aliingia darasani kwetu akaanza kuscout wale watu ambao walikuwa wanaona kwamba wana uwezo uwezo, tulikuwa wengi sana, watu kama 100 na kitu hivi darasa letu.
Sawa, reduce sauti pale. Sawa. Sawa. Okay.
Kwa hiyo tukawa tumechaguliwa tu kama watano sita hivi ndo tukaanza kwenda kujifunza hivyo hivyo kutangaza taarifa za habari na nini.
Sawa.
Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho nikiwa chuo nilitangaza, tulikuwa natangaza pale.
Vipindi gani hasa ambavyo ulikuwa unafanya pale?
Vipindi nilikuwa nafanya pale ni vipindi kwanza taarifa ya habari, nilikuwa nafanya cha ajabu sana, nilikuwa nafanya pia kipindi cha kina mama.
Sawa.
Nilianzisha kipindi cha kina mama kinaitwa Maafrika.
Ilikuwaje wewe kama mwanaume na yaani uliona kuna mapungufu gani kwenye vipindi vya aina hiyo pale kwenye radio ukaona wewe ufanye, wakati pia kulikuwa kuna wanafunzi wengi watoto wa kike ambao wangeweza kufanya hiyo?
Pale ya nilichokiona ni kwamba kipindi hicho unajua kulikuwa kumekithiri mambo ya wakina mama kudharauliwa, kutopewa nafasi sana na nini.
Mm.
Kwa hiyo kipindi kile pia wakina mama wengine walikuwa wanapambana sana kuweza kuhakikisha kwamba wanawasaidia wenzao waweze kupata sauti.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mwalimu alipokuja darasani kwetu akatuambia kila mtu abuni.
Mm.
Sasa kila mimi nilikuwa nafikiria, nilikuwa napenda sana, mimi passion yangu ni muziki.
Okay.
Napenda sana muziki wa dance. Lakini sasa kipindi hicho nilikuwa nimefikiria kwamba sasa nije na kitu kipya,
Kitu cha tofauti.
kitu cha tofauti sana. Sasa nikawa na mtu, yani watu wana mawazo tofauti tofauti. Mimi nikasema sasa mimi nataka niongelee mambo ya wanawake.
Okay.
Kwanza nionekane tofauti.
Sawa.
Lakini kitu cha pili, yale zile nani mawazo yangu ya kuja kuhakikisha kwamba wakina mama wanapata sauti kupitia kwenye kipindi hicho yanafanikiwa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo basi mwalimu alivyokuja, mwalimu Kosamali akaangalia pale mawazo ya kila mtu, nikawa nimepitisha hilo wazo.
Sawa.
Lakini wazo jingine lilikuwa kuna kipindi kingine kwa kinaitwa Walikuwepo.
Sawa.
Kuna kipindi kwa nimebuni kinaitwa Walikuwepo. Hicho kipindi kwa kinaangalia watu ambao wameshatangulia mbele ya haki lakini wamefanya mambo makubwa sana katika jamii.
Makubwa sana. Wameacha legacy.
Wameshatangulia mbele ya haki, wote hawapo, lakini jamii iweze kujifunza kupitia kwao. Lakini mwalimu alivyosikiliza akatazama pia na ile idea akaona kwamba ile ndio nzuri. Kwa hiyo tumeanzisha kile kipindi cha Mwafrika. Hicho kipindi cha Walikuwepo hakupata nafasi, lakini kaja nikaanzisha kipindi kingine kinaitwa Mlipuko wa Kwasa Kwasa. Kwa ni kipindi cha muziki hakikuwepo pale.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimekianzisha pia kile kusupport muziki wa dance, lakini pia kutengeneza ajira kupitia muziki wa dance, lakini ule muziki wa dance uendelee kufahamika zaidi.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo nikaenda baada ya hapo, nilivyoingia kwenye ajira mwaka 2008 huo mpaka
Na ajira yako ya kwanza rasmi ilikuwa ni hapa, ilikuwa Sahara Media.
ilikuwa ni hapa, ilikuwa ni Sahara Media.
Okay.
Baadaye mwaka 2012 nikafunga ndoa, na mpaka sasa hivi nina mtoto mmoja na nina mke.
Sawa.
Basi na mke mmoja, na naendelea kufanya shughuli za mawasiliano ya umma.
Mke mmoja, malizia hiyo. Sawa sawa. Nataka nifahamu pia utoto wako ulikuwaje? Yaani ulikuwa mtoto wa aina gani? Kwa sababu of course hili ni swali ambalo mara nyingi wanauliza wageni wangu ambao wanakuwaga nao hapa. Ulikuwa mtoto mpole, ulikuwa mtoto mtundu kidogo, ulikuwa mtoto mtukutu, ulikuwa ni mtoto wa aina gani?
Nashukuru kwa swali hilo. Mimi nilikuwa mpole sana. Nilikuwa mpole na nilikuwa na aibu kweli yani. Nilikuwa mpole alafu na aibu, lakini nilikuwa sipendi kuonewa.
Okay.
Nilikuwa sipendi kuonewa kabisa. Mtu alikuwa akinichokoza tulikuwa tunashikana kweli kweli. Kwa hiyo nilikuwa mpole ndio, na watu walikuwa wanaona kwamba mpole.
Pamoja na upole wako ambao ulikuwa nao.
Wakati mwingine unajua mtu anaweza kaona yule mpole ana aibu sana, ngoja nimuingie kichwa kichwa.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa sipendi kabisa mtu anidhalilishe au anidharau au anishushe kwa kiwango fulani. Lakini pia nilikuwa napenda sana kuwa smart. Yaani darasani mimi nilikuwa napenda niwe msafi muda wote.
Okay.
Toka niko mdogo chekechea mpaka hivyo nilikuwa napenda sana.
Mm, sawa. Mm.
Nilikuwa napenda sana mpira, kucheza sana mpira, kukimbizana hivi na hivi, kucheza sana mpira.
Mm.
Nilikuwa nacheza sana namba 7, winga namba 7. Toka niko mdogo nilikuwa napenda sana kucheza namba 7.
Okay.
Nilikuwa napenda sana wachezaji kipindi kile kina Thomas Kipese, sijui kina Ramadhan Leni, kipindi kile kina nani, kina Fumo Felician, kina nani, nilikuwa nawapenda sana.
Kipindi kile wakina Fumo Felician. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda sana hawa kina nani, kina Sani Lazaro Tingisha hawa, kina Abedi Mziba, nilikuwa napenda sana kipindi kile.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kucheza namba 7, napenda sana kucheza pale katikati niweze kuscore magoli fly na nini.
Mm.
Lakini nilikuwa napenda sana kusoma mimi. Nilikuwa napenda sana kusoma darasani, lakini pia nilikuwa napenda sana kufaulu. Nilikuwa napenda niwe mtu ambaye naweza nikafanya vitu vikubwa. Yaani huwezi ukaamini kipindi kile niko mdogo mimi nilikuwa napenda hivyo vitu kama nilivyokuambia, lakini nilikuwa napenda sana utangazaji.
Mm. Okay.
Nilikuwa napenda sana utangazaji.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba passion yako ya utangazaji ilianzia huko chini, sio kitu ambacho labda pengine kilikuja tu by the way hapa katikati.
Hapana.
Na nini hasa ambacho kilikuvutia? Yaani ulikuwa unaona nini? Kuna watangazaji gani ambao labda pengine by then ulikuwa unawapenda, ulikuwa unapenda kuwasikiliza, ama kuna kitu gani hasa? Kwa sababu unajua kila kitu kina mwanzo, kina source.
Ndio.
Yaani kuna kitu gani? Mfano mimi ukiniuliza nitakwambia okay, mimi kuna moja kati ya anko zangu walikuwa ni watangazaji wa RTD zamani. Kwa yule ndio nilianza kuona kitu pale kwake, lifestyle yake, namna alivyokuwa akija nyumbani kutusalimia, maswali ambayo nilikuwa namuuliza, kwa kitu kikaanza kujengeka ndani yangu, nikaanza kukua nacho. Wewe ni kitu gani source, ule moto ulianzia wapi hasa?
Mimi sijui ilitokeaje kwa kweli. Siwezi nikakwambia kwamba ilitokea hivi. Nilijishtukia tu nimependa kwa sababu walikuwepo watangazaji kama kina Dominic Chilambo kipindi kile.
Ndio, ndio.
Na kule Kenya alikuwepo mtu mmoja anaitwa Leonard Mambo Mbotela.
Mm.
Na wengine wengine kina Mzee Samadu Hassani hawa.
Sawa, sawa.
Sasa kipindi kile mimi nilikuwa napenda kusikiliza tu redio. Yaani nilikuwa napenda sana kusikiliza redio.
Mm.
Yaani nimekaa, kuna wakati fulani tulikuwa tunakaa na bibi kule kijijini, akawa yeye anapenda kusikiliza redio, lakini mimi akiwa nasikiliza nakaa pembeni nasikiliza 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 nasikiliza.
Mm.
Lakini baadaye alikuja haya magazeti ya Sani haya.
Yeah. Mm.
Magazeti ya Sani kipindi kile wanachora kina Marco, sio Marco Kitiba, amekuja juzi juzi. Kina John Kaduma kipindi kile, kina Michael Sambade Ndunguru, kina nani walikuwa wanachora kipindi kile.
Wakati ni Kaduma kipindi hicho ya. Yeah. Wale wachoraji wa kwanza kwanza kabisa wa gazeti la Sun.
Yaani yale magazeti ya kwanza kabisa ya Sani yale, nilikuwa napenda sana kusoma yale magazeti.
Mm. Mm. Mm.
Tena nilikuwa sijafahamu kusoma nikiwa chekechea huko, lakini walikuwa wanakuja ndugu zetu kutoka maeneo mengine mengine, walikuwa wanakuja na yale magazeti. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda nakaa naangalia zile, nafurahia, nawaambia nifundisheni hapa ameandika nini, naangalia napenda.
Ndio. Mm.
Nikawa nachukua zile picha za wacheza mpira zaidi naweka kule. Alafu yale magazeti pia nakaa natunza.
Ukutani. Okay.
Lakini kingine, mjomba wangu marehemu, Mwenyezi Mungu ampumzishe pema, mjomba Sebastian Kinyondo, huyo alikuwa ni waziri mbunge, alikuwa maarufu sana.
Mm, sawa, sawa, sawa.
Yeah.
Namfahamu vizuri.
Yule ni kakake na mamangu kabisa, wamepishana mtu mmoja pale katikati.
Okay.
Sasa yeye alikuwa ni mwanasiasa na alikuwa anapenda sana kusoma haya majarida makubwa, sio kina Ho Chi Minh, kina Che Guevara, sio kina nani hawa, kina Marcus Garvey.
Okay. Yeah. Mm.
Alikuwa anapenda kusoma vitu kama hivyo, kina Fidel Castro.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa mimi alikuwa akiweka pale na mimi nachukua nasoma soma najifunza.
Mm.
Akawa anasema huyu mtoto anapenda sana kusoma soma magazeti.
Mm. Mm.
Lakini akawa asemi. Siku moja mama mkubwa akaja akaongea kitu kimoja, akasema huyu mtoto huyu atakuja kuwa mtangazaji.
Okay.
Nilikuwa mdogo chekechea hapo.
Okay.
Akasema huyu mtoto atakuja kuwa mwandishi wa habari au mtangazaji.
Okay.
Na basi yani kuanzia hapo nikawa napenda tu nasikia kuna wakati fulani vikawa vinaleta vitape recorder vile vidogo, tulikuwa tunasikiliza muziki kipindi kile wanakuja navyo kina mama mdogo kina nani. Sasa tulikuwa tunachukua tunajirekodi. Mimi nilikuwa napenda kuchukua najirekodi alafu najisikiliza.
Okay.
Najisikiliza hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo ndoto zikaanza hapo hapo zikaanza, na nikawa napenda penda nilivyokwenda shule ya msingi nikawa napenda kuwatangazia wenzangu, nakaa darasani mbele natangaza.
Okay.
Nikaenda sekondari nikawa nakaa mbele, tukienda kwenye madisco mimi naonekana kama natangaza. Basi yani dream ikawa inaenda inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo mpaka leo mimi nikawa nimeingia kwenye mambo ya uandishi wa habari.
Sawa sawa. Na passion yako ya elimu pia, kwa sababu kuna kitu nimekizungumza hapo ambacho kimeclick kwenye kichwa changu. Unajua mtoto katika umri wa shule ya msingi, kumuona mtoto anazingatia labda kwa mfano masuala ya elimu, kusoma, kutaka kufaulu, walikuwa ni watoto wachache sana. Japo pia by then swala la kufaulu hata darasa la saba tu ilikuwa ni shughuli, kwa sababu hata government schools zilikuwa ni chache sana, unajua zile. Na wengi waliishia darasa la saba, au labda pengine ambao walifanikiwa kwenda sekondari pengine waliishia form 2, form 3, au labda pengine walimaliza form 4 na hawakupata nafasi ya kuendelea tena. Wewe ni kwa sababu baba alikuwa ni afisa elimu, kwa hiyo kulikuwa kuna msukumo pale nyumbani wa kusoma, kuhakikisha kwamba homework zimefanyika, kuhakikisha kwamba mitihani inaanza sijui baada ya wiki mbili, hebu sitaki mtu alale kabla ya saa 6 za usiku. Kulikuwa kuna situation kama, kulikuwa kuna msukumo wowote wa kukufanya wewe useme no, pamoja na passion yangu utangazaji ambayo niko nayo, lakini najua hili nifike huko lazima hapa katikati kuna sehemu za kupita, lazima nipite.
Kimsingi kwanza ni inspiration tulikuwa tunaipata kutoka kwa baba na mama. Kama nilivyokuambia, baba kabla hajawa afisa elimu alikuwa mwalimu.
Mwalimu, sawa sawa
Ndio. Baadaye akawa anapanda akawa mratibu sijui na wa elimu na vitu kama hivyo. Baadaye akaja akawa afisa elimu wa wilaya mwisho.
sawa sawa.
Mama naye alikuwa hivyo, alikuwa mwalimu, lakini baadaye akaja kuwa afisa katika maeneo fulani.
Okay.
Baadaye akaja akawa naye afisa elimu kama alivyokuwa mzee.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati walikuwa wanatuinspire sana pale nyumbani.
Okay.
Anatuambia mnatuona sisi tunafanya hivi kwa sababu tumesoma. Kwa hiyo na mimi wakawa wanatupa moyo sana. Soma, penda kusoma, fanya hivi. Alafu kitu kingine pia ni kwamba vilikuwepo vitu ambavyo vinakuhamasisha kusoma.
Okay.
Nyumbani unaona kuna vitabu, kuna magazeti, yani ukihitaji kitabu fulani unakiona kipo pale. Nimekuambia pia kwa mjomba wangu yule.
Unakiwia, sawa.
Na alivyokuwa anakuja na yale majarida, naye pia alikuwa anapenda sana kusoma.
Yeah. Sawa sawa.
Utamkuta amekaa anavuta kiko chake amekiweka hapo pembeni. Wanaomkumbuka alikuwa anapenda sana kuvuta kiko.
Okay.
Na alikuwa na ndevu fulani hivi. Alikuwa na ndevu za hapa hivi kama za kina Kalpita. Alikuwa anapenda sana kusoma. Kwa hiyo pia akawa anani-inspire sana. Akawa ananitia moyo kuweza kufanya ni kupenda sana kusoma. Na mafanikio naye yake pia aliyokuwa nayo kipindi kile.
Kabisa. Sawa sawa.
Lakini ukiacha hiyo, kaka zangu pia na wenyewe pia walikuwa watu wanaopenda kusoma.
Mtoto wangapi wewe?
Mimi mtoto wa tulizaliwa tukiwa wanane, kwa hiyo mimi ni wa saba. Lakini sasa hivi tupo sita.
Du, kwa kama wa pili kutoka mwisho, okay.
Ndio mimi wa pili kutoka. Kwa baba mmoja mama mmoja, sisi wote tulizaliwa hivyo hivyo.
Okay.
Mpaka wakati wanatangulia mbele yake walikuwa hivyo hivyo, hawajawahi kuachana wala vitu kama hivyo.
Okay. Sawa.
Basi, kwa hiyo nyumbani nilikuwa napewa moyo. Jamii ilikuwa inanizunguka ilikuwa ni watu ambao pia wana mafanikio katika elimu. Lakini pia hata hivyo mimi mwenyewe nilikuwa napenda kupambana darasani.
Sawa sawa.
Sijawahi kushika namba moja darasani.
Ndio.
Kwa yani kwenye haya matokeo moja kwa moja kwa namba moja darasani sijawahi. Lakini kwenye top 10 kuja kwenye nafasi ya sita, ya saba, ya nane na vitu kama hivyo nilikuwa sikosi.
Ulikuwa huwezi kukosa.
Nilikuwa kwenye elimu ya msingi nilikuwa nikifeli sana. Nilikuwa nashuka mpaka kwenye let's say labda namba 11 hivi 12, na hiyo ilikuwa inatokana kwamba unajua tulikuwa tunakaa sehemu kidogo tu afu tunahama. Kwa mfano leo tumekaa labda mkoa wa Shinyanga, tumekaa labda miaka miwili, tumeanza kuzoeana na watoto wa pale, tunakimbizana darasani na nini na nini.
Yeah. Ndio. Umeshaanza kukopa na mazingira mara unahama.
Unahamishiwa mkoa mwingine, unaenda kukutana na watu wengine, tamaduni zingine na washindani wengine, na wakati mwingine tulikuwa tunahama katikati, mnafika labda pale mmekaa kama majuma mawili matatu, mnafanya mtihani.
Okay.
Kule mlichokuwa mnajifunza na huku ni vitu viwili tofauti.
Ni tofauti, yeah.
Kwa hiyo nikawa na nani hivyo. Na niseme tu kweli, kipindi kile elimu ya msingi nilikuwa nafanya vizuri sana. Kwenye kidato cha kwanza mpaka cha nne pale sikufanya vizuri sana kwa sababu tulikutana pia na watu ambao wana akili sana. Sekondari, kuna unajua sekondari, kuna sekondari kama Nsumba hivi, ni shule ambazo zinachukua vijana kutoka maeneo wenye uwezo sana kielimu.
Yeah. Wenye uwezo sana, sawa.
Kwa hiyo basi tukawa tunashindana hivyo hivyo, nilipopeleka mambo ya unajua na pia kukua na nini, fujo zikawa nyingi, ehe.
Na full shade katikati katikati hapa form 2 form 3.
Ndio, pale sikufanya vizuri. Lakini kuja kwenda kidato cha tano cha sita nikafanya vizuri, nikarudi tena kwenye ile historia ya elimu ya msingi kule.
Sawa.
Na vyuoni pia nikawa napambana hivyo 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 na nini mpaka, kwa hiyo ilikuwa ndio hivyo.
Sawa.
Kuna watu ambao walikuwa wametuzunguka pale, kuna mazingira, kuna kuwa inspired na watu wengine, kaka zangu pia, jamii, na kuwa na matarajio kwamba napenda pia mimi nije nifikie malengo fulani, mtangazaji mkubwa. Alafu uwezo ukaamini kipindi kile napenda sana kuja kuwa yaani mtu ambaye anafahamika sana katika jamii, alafu kupitia kufahamika kule nasaidia sana watu wengine, hasa kupitia elimu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo vitu vyote vilikuwa vinanipush, ndo nikawa napambana darasani niweze kufaulu.
Okay.
Nilikuwa nikifeli nilikuwa nasikitika kweli, lakini nikifikiria pia baba ametoa pesa, mama ametoa pesa, anakupa viatu vizuri kuvaa shuleni, alafu
Mm. Yaani hukosi kitu nyumbani.
mkienda kule shuleni mnaonekana kwamba nyinyi ni watu fulani, yani ambao kwa sababu tulikuwa tukihamia sehemu nyingine, unajua watu wakiona, unakumbuka hata shule ya msingi hivyo, ukihamia mgeni watu unakuta unatengeneza marafiki wengi sana yani.
Yeah. Mm. Yeah.
Alafu baada ya muda sio mrefu unaondoka pale. Kwa hiyo hata hiyo pia inaleta pia changamoto, yani kwenye kupambana huku na huku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine pia wazazi walikuwa na support sana, kila kitu tunacho. Kwa hiyo unasema kwamba nikifeli mimi nitakuwa mgeni wa nani.
Mm.
Kwa hiyo vitu vilisaidia kupambana zaidi ili kuweza kuachieve mambo makubwa katika maisha.
Tuzungumzie sekondari hasa kwenye level ya O level hapa sasa, I mean form 1 mpaka form 4. Umezungumza kitu hapo kidogo, umesema kwamba hapo kidogo kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale na umejaribu kuzitaja chache. Na umesema kwamba ni ndo katika level fulani ya elimu ambayo labda haukufanya vizuri sana. Mbali na hizo sababu ambazo umezitaja, kuna sababu gani zingine ama kuna tukio gani ambalo labda pengine unalikumbuka ulianza pale kidogo tundu tundu kidogo kwenda kwenda disco kidogo, au ulianza kidogo ma girlfriend girlfriend kidogo, kwa sababu mara nyingi unajua katika umri huo mara nyingi katika, ngoja nikwambie kitu kimoja Ben, mara nyingi katika umri huo ndio kuna vitu fulani vinaanza.
Disco na girlfriend, eh? Ndio nakuelewa.
Kwanza mabadiliko kibiolojia, tumesoma mabadiliko ya mwili, unatoka sasa kwenye utoto unakuja sasa kwenye ujana, unaanza kupevuka na nini, unaanza kupata hamu kidogo, unaanza kuwa na ashki, unaanza kuwa na girlfriend, hata kama sio girlfriend na kufanya naye mapenzi, lakini tu rafiki wa kike tu, na unaanza kupenda, unaanza tatizo kidogo, unaanza kuona ah, hivi kumbe kuna mapenzi, kuna kitu kinaitwa mapenzi na vitu kama hivyo.
Ndio. Unaoonekana
Wewe ilikuwaje hapa katikati? Kuna changamoto gani hasa ambayo unaikumbuka uliipitia hapa, labda pengine kidogo kama usingekaza au kama usingerudi ukakumbuka nini hasa ambacho unatakiwa kukifanya, labda pengine ungeteleza?
kimsingi ni kukaa mbali kwanza na wazazi. Unajua mimi kipindi chote hicho nilikuwa nakaa na wazazi nafanya nini. Unajua sisi wazazi wetu walikuwa wanatupenda sana, sisi tulikuwa tunawapenda sana wazazi wetu kipindi mpaka sasa hivi, yani ingawa Mwenyezi Mungu ameshawachukua.
Mm. Mm, sawa sawa.
Kwa hiyo sasa umebadilisha maisha. Umetoka kukaa na wazazi, wamekupeleka kwenda kusoma boarding.
Mm.
Kabla ya hapo baba alikuwa hapendi mimi nisome boarding, alikuwa anapenda nisome pale nyumbani ili iwe rahisi kuweza kunitazama, kufuatilia, kumonitor kila kitu ambacho nakifanya.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Lakini nikawa nimekwenda kule, kwa hiyo kule nani boarding unaenda kukutana na tabia tofauti, makabila tofauti tofauti.
Mm. Kabisa.
Halafu mimi kitu kingine ambacho nilikuwa sijakwambia kipindi kile nikiwa mdogo nilikuwa na ni kitu ambacho mpaka leo wanacho. Yaani mimi napenda kukaa yani nafanya meditation, unajua eh?
Okay.
Unakaa peke yako, unatazama labda miti hivi au umekaa chumbani hivi, au fanya chochote, umekaa tu unafanya meditation au umekaa.
Mm. Mm.
Yaani maisha ya upweke upweke kama yale mapadri. Ndio maana nikwambia kuna wakati pia nilikuwa napenda kuwa padri.
Mm.
Kwa hiyo yale maisha ya upadri unajua wakati mwingine, yani sio wakati mwingine, ni maisha ya upweke. Kwamba umeacha kila kitu.
Kabisa.
Sasa mimi kipindi kile wanapenda yani kukaa mwenyewe tu, nafanya meditation, nafikiria mambo yangu tu.
Mm. Mm.
Yaani hivyo naangalia nature na vitu kama. Sasa nimekwenda kule, nimekutana na vijana ambao sasa muda wa kukaa peke yako haupo, muda utakuwa darasani, utakuwa prep, utakwenda garden, utafanya vitu kama hivi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwanza kuadapt pale maisha, pale kidato cha kwanza nikateremka kidogo performance.
Okay.
Kidato cha pili nikateremka tena.
Mm. Mm.
Yaani nikawa hakukuwepo na kitu, sikuwa navuta bangi, sikuwa napenda kwenda madisco, sikuwa na
Lakini kipindi hicho nakumbuka Nsumba pale kuna kambi za michezo zilikuwa zinafanyika pale za UMISETA.
ndio mashindano sijui haya
Nakumbuka by then sisi, mimi niko Mwanza sekondari, tulikuwa tunakuja pale tunaweka kambi ya nadhani ilikuwa ni timu ya UMISETA ya mpira wa kikapu Mwanza, mkoa wa Mwanza, tulikuwa tunaweka pale kambi Nsumba.
Na uwanja mzuri, mpira mzuri.
Kwa kuna uwanja mzuri pale, lakini pia soka pia netiboli
Rotary, mashindano ya Rotary yalikuwa yanafanyika pale.
kabisa kabisa kabisa. Hiyo pia labda pengine sio vitu ambavyo, kwa sababu pia hapo unasema kwamba pia ulikuwa unapenda mpira na ulikuwa unacheza. Hiyo pia haikuingia huko katikati.
Hapana, haikuingia. Haikuingia kwa sababu nikwambie ukweli Bizzo. Mimi kati ya vitu ambavyo sijai, yani vile vya kusema kwamba labda mtu amefuata mkumbo wa vijana hivi au ameanza sio kufuata magrupu, yani kati ya vitu ambavyo mimi sikuwahi kuwasumbua wazazi wangu ndio hivyo.
Mm. Mm. Okay.
Ukweli kabisa ni Mwenyezi Mungu anatazama hapa kwenye kipindi. Yaani vitu vilivyotokea ndio hivyo nilivyokuambia.
Mm, sawa.
Kwanza lakini pia ile umekaa mbali na wazazi, ndugu zako, sio nini, umeshazoea ufalme wa nyumbani kule.
Mm. Yeah.
Sasa umekwenda kwa watu wengine ambao yani ni watu wa jamii tofauti tofauti. Umezoea labda unakwenda sehemu labda unakaa kwa Wasukuma tu zaidi.
Kabisa. Mm.
Yaani unakaa kwenye jamii ya Wasukuma, labda nyinyi mnaonekana mmekuja pale lakini mnaonekana ni watu wa jamii nyingine.
Mm, sawa sawa.
Mmehamia labda Morogoro, mnaonekana ni watu wa hivyo hivyo.
Yeah.
Lakini pale ni vijana, alafu kama nilivyokuambia hapo awali ni vijana ambao wana uwezo kweli, yani kidarasani wana uwezo, wametoka maeneo, na ni vijana ambao walikuwa wanatoka maeneo ya vijijini zaidi kule, watu ambao wamekuja pale
Mm, sawa sawa. Kusoma ametumwa na kijiji. Tulikuwa tunasema wametumwa wale.
wamekuja kusoma, wana uchungu kweli na ada za wazazi wao.
Yeah.
Kwa hiyo Pale ninachoweza kusema ni kwamba labda ilikuwa ni ule utoto pia, lakini pia wakati mwingine ule kwamba umebadilisha mazingira, lakini pia wakati mwingine kutojitambua, kwa sababu kuna wakati mtu kweli yani unaona kwamba msuli ni mgumu, unakuwa unafanya mambo yako tu, unacheza zaidi mpira, unaenda ukisikia disco limekuja, tulikuwa tu ni madisco ya kutoroka, lakini shule yetu ilikuwa inachukuliwa, tunakwenda kucheza disco labda Bwiru Girls, Sumve, Bukumbi kule, Ngaza na vitu kama hivyo, tulikuwa tunakwenda huko.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm, sawa. Nakumbuka vizuri. Mm. Hakupata rafiki wa kike labda?
Walikuwepo kipindi kile, nilikuwa napata marafiki wengi, yani unakwenda huko wale wa kuandikiana nao barua sijui na nini, mnawekeana perfume sijui poda kwenye
Wa barua wale ya. Mm. Katikati ya barua ya postcard zile.
katikati ya postcard zile sijui nini, zikija kusoma jioni pale mnasubiri kweli ma postcard yasomwe pale, ukiona yako haipo unaondoka umesikitika.
Mm. Ya kabisa yani.
Picha picha, yeah, wao walipatikana, lakini walikuwa ni wale tu wa kudanganyana tu yani.
Yeah, kabisa.
Unakuta mtu mnaelewana naye mnapiga story, lakini kuja kuonana yani hivi katika mtakuwa mnaonana shuleni tu.
Kaya.
Lakini mkienda mtaani wanakwenda si Dodoma, wewe upo Mwanza, utachoma nauli au utamlipia nauli kuja hapo kuja kuonana naye.
Mm. Au ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana.
Ilikuwa inakuwa ngumu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vikawa vimesababisha kipindi kile basi kuperform vizuri. Ushindani pia unajua ulikuwa mkubwa. Wakati mwingine pia kuna masomo mengine ambayo mimi nilikuwa siyapendi toka nimeingia sekondari, kwa hiyo nikawa ndio iliyosababisha mimi sikufanya vizuri sana kipindi kile.
Na ushindani pia ulikuwa mkubwa ya. Okay. Mchupuo wako wa A level ulikuwa ni wa masomo gani?
HKL ya kwanza ilikuwa ni HKL kwa sababu nilikuwa na dream ya kuja kuwa mtangazaji.
Ya okay, sawa. Sawa, sawa.
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kusoma language, maanake nilikuwa napenda kusoma language Kiswahili pamoja na Kiingereza na Kifaransa na historia.
Okay. Mm.
Nilikuwa napenda sana na kweli kabisa nilikuwa super.
Mm.
Toka nikiwa shule ya msingi, yani Kiswahili, Kiingereza, historia.
Katika hayo masomo eh. Mm. Ulikuwa uko vizuri.
Hayo masomo yani watu yani tulikuwa tunapambana kweli kweli yani.
Mtu alikuwa kugusi.
Kuanzia msingi, sekondari. Sasa pamoja na kwamba mengine nilikuwa sifanyi vizuri, si physics, chemistry na nini, lakini kwenye haya ambayo nimekutajia nilikuwa nafanya vizuri sana.
Mm. Mm.
Mpaka A level.
Okay. Safi.
Ilikuwa vizuri.
Kwa ukamaliza Takwa pale.
Nikamaliza Takwa 2 ya point 10.
Ulipiga ngapi pale? Nakumbuka kipindi kile Takwa mlikuwa moto. Mimi nimesoma Leki High School, mlikuwa mnatukalisha sana.
Ilikuwa babu kubwa sana yani.
Mlikuwa mnatukalisha kinoma.
Nilikuwa napiga kweli msuli na nilikuwa naelewa sana, nilikuwa napenda kile nilichokuwa nakifanya. Nikaja nikapata division 2 ya point 10.
Kabisa.
Yaani ya mwisho ilikuwa dakika moja tu, point moja tu nipate division 1.
Eh. Ya kwanza. Ya, ilikuwa ni ya kwanza hiyo.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja nilikuwa tunasoma naye sana, alikuwa msongo na mimi nilikuwa msongo, tulikuwa tunapiga kweli, tumekamiana kweli. Lazima tuondoke na vibanda wote, lazima tuondoke na waya.
Mm. Eh. Eh.
Yeye akapata division 1 na mimi nikapata division 2, na hapo ndo nikakosa nafasi ya kwenda UDSM kwa sababu nilikuwa na dream ya kwenda kusoma huko.
Yeah. Okay.
Yeye akaenda, mimi nikaenda St. Augustine, maisha yakaendelea.
Safi sana.
Lakini nilikuwa na division 2 ya point 10.
Maisha ya chuo mara nyingi nataka pia labda pengine kuna wanafunzi sasa hivi, labda kuna form 6 ambao wamemaliza, of course wanategemea kwenda chuo, na kuna wengine labda pengine ndo wameanza kwenda chuo na wanatutazama pia kupitia Showtime Updates. Mara nyingi tulipoingia chuo ile mwaka wa kwanza tulikutana na vitu tofauti. Kwanza ule uhuru ambao labda pengine before wakati tuko nyumbani au katika shule za boarding ambazo tumesoma hatukuwa nao, si ndio? Ule uhuru, lakini pia kwa sababu muda ule ndio ulikuwa ni wakati ndio ujana umekolea, ndio kwa muda fulani ujana umekolea pale. Na kuna wenzetu wengine kwa bahati mbaya ule uhuru waliutumia vibaya, na ile moment pia walitumia vibaya kwa hawakuweza kutimiza ndoto zao za kumaliza vyuo na kwenda huko mbele. Maisha yako ya chuo ulivyoingia pale mwaka wa kwanza St. Augustine yalikuwaje? Lakini ni mazingira pia ambayo ulikuwa unayajua kwa sababu umesoma O level pale na Nsumba na ni hapa na hapa.
Umeongelea swala zima la uhuru. Sasa uhuru wa kwanza ulikuwa ni sekondari, form 1 mpaka form 4. Sikutumia vizuri. Nje ya wazazi sasa, niko pale lakini nje ya wazazi.
Yeah. Mm.
Nikaja nikapata uhuru, lakini A level baba alisema kwamba ni lazima nisomee nyumbani.
Day, yeah.
Baba alikuwa anapenda sana nisomee nyumbani.
Mm.
Nilisomea nyumbani, nikawa natoka nyumbani na kwenda. Kwa hiyo nilivyoingia chuoni, mazingira kwanza nilikuwa nayafahamu kidogo.
Yeah.
Walikuwa wanakuja hapo watu kuchezea uwanja wetu pale wanachuo pale.
Yeah.
Kipindi hicho ilikuwa inaitwa social.
Yeah.
Wanafunzi wa social wamekuja kucheza hapa, tunakwenda kule wakati mwingine.
Nyingi social eh.
Basi kwa hiyo nikawa nimepata uhuru wa kwenda kusoma chuoni. Kimsingi kwanza niliyapenda yale maisha. Yaani katika maisha ambayo mimi niliwahi kuyaenjoy, nikwambie Bizzo, ni maisha ya chuo.
Mm.
Kwa sababu kule yani unajua unasoma alafu baadaye mnakwenda kucheza mpira. Mimi nilikuwa napenda sana mpira na utangazaji.
Mm. Okay.
Mpira, utangazaji.
Sawa.
Weekend hivi mnakuja kuchukuliwa na basi mnakwenda kucheza disco.
Mm.
Kabla hapo nilikuwa mimi wakati nipo high school nilikuwa siendi madisco.
Mm. Mm.
Na tukienda disco mimi muziki nilikuwa napenda ni mmoja tu, Ulingo.
Okay.
Lakini sasa chuo kikuu ndo uko huru, wanakuja wanachukua, tunakwenda kucheza madisco, tunafly, tunafanya nini.
Mm.
Kwa hiyo kule nilifly kwanza, nipo huru, lakini pia napata marafiki wapya, najiona kwamba nimekuwa mkubwa.
Mm. Mm.
Alafu ndo mara ya kwanza sana naanza kununua.
Mm.
Kabla ya hapo nilikuwa nimenunua, kwa sababu wakati nimemaliza form 5, form 6 I mean, nilipata tempo.
Mm. Mm.
Hata wakati nimemaliza form 4 nilipata vitempo tempo hapo.
Okay.
Tena nilipata vitempo tempo vidogo vidogo vya kujiingizia pesa.
Kwa hiyo napata pata vihela kidogo.
Kabla nilifanya kazi shirika la kutetea haki za watoto kuleana kipindi kile pale, nikiwa nimemaliza kidato cha 4.
Yeah, sawa.
Lakini baadaye nilivyokuja kumaliza kidato cha 6, nirudi tena humo humo.
Okay. Pale pale kuleana pale.
Na pia nikawa nafanya pia kazi idara ya ardhi hapo jiji.
Okay.
Tulikuwa tunaenda pale vijana vijana, unajua na wazazi wetu unajua walikuwa pale, kwa hiyo tulikuwa tunaenda pale tunapata vinafasi ili kuweza kujipatia mahitaji na vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
Sasa baada ya hapo nilikuwa nanunua vitu vidogo vidogo tu, unajinunulia sijui simu, sijui nani na nini na vitu kama hivyo, unamnunulia mdogo wako zawadi akawa anasoma Nganza pale na vitu kama hivyo.
Mm. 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 Sawa sawa.
Lakini sasa nilivyoingia chuoni ni kwamba sasa nipo huru. Najiamulia leo nile nini, nilaleje, niende wapi, nifanye nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilijisikia furaha sana, lakini pale nikawa nimeshaanza kujifunza maisha.
Okay. Akili tayari ilikuwepo.
Akili imeanza kuja sasa maisha. Lakini pia kitu kingine ni kwamba dream yangu namba moja ya kuja kuwa mtangazaji nikawa nimeshaanza kuipata pale.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nafurahi kweli, yani chuoni mimi nilikuwa naona maisha yanaenda vizuri tu, yani naona tu marafiki, nasoma, napambana, lakini pia natangaza, naenda kucheza mpira, nakutana na watu tofauti, najifunza mambo mengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilifurahi sana pale chuoni kwa kweli, niseme ukweli yani. Kwa sababu hata darasani nilikuwa nafanya vizuri sana, nilikuwa nasoma, najiunga na wenzangu, wakati mwingine kuna changamoto hizi na hizi, lakini napambana.
Mm.
Basi mpaka nikaja nikamaliza chuo. Kwa hiyo maisha ya chuo mimi niliyapenda kwa sababu nilikuwa huru, nilikuwa naweza kufanya mambo yangu, nilikuwa najifunza maisha, nilifanya vitu ambavyo nilikuwa naviota, lakini nilikutana na watu wengine ambao pia nilijifunza mengi kutoka kwao.
Ndio. Na masuala ya relationships na nini, kwa sababu mara nyingi huku uongo unakuwa mwingi, lakini at least kuanzia katika level ya chuo labda kidogo kuna seriousness inaweza ikawepo, unaweza kupata mtu baadaye akaja kuwa mkeo. Kwenye masuala ya relationship yalikuwaje huku chuoni? Wife ulikutana naye chuo?
Huyu mke wangu ambaye unamfahamu vizuri,
Ndio.
nilikutana naye chuoni.
Safi.
Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo niliyafurahia sana chuoni, yani nilipata sasa, yani kwa mara ya kwanza maishani mwangu sasa, yani ile kwamba na mimi na girlfriend, nina girlfriend.
Mm. Mm.
Kwa mara ya kwanza mimi nakwambia, yani kwa mara ya kwanza kwamba mama amefahamu kwamba na girlfriend,
Na ni serious relationship. Okay.
sister amefahamu kwamba na girlfriend, halafu rafiki zangu nawaambia kwamba huyu ndo girlfriend.
Okay.
Na mimi yani, unajua unatoka chuo unakwenda town umeshikana na mtu mkono hivi kwamba na mimi sasa nina girlfriend.
Eh. Mm.
Kabla hapo sikuwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo pale ndo nikawa na girlfriend wangu huyu Magdalena.
Mm.
Tukapendana, tukaanza kuishi pamoja. Unajua mambo haya mambo bwana.
Na chuo ndo nilikuwa nataka nikuulize pia. Chuo pia ndoa chuo zinaanzaga mapema.
Chuoni kuna ndoa za mkataba. Mkataba kwa sababu gani? Kuna mapenzi mengine watu wanaishi kama mke na mume kule. Lakini baada ya chuo huyu anakutana na watu ambao anaona kwamba labda ndo saizi yake, na huyu anakutana na watu ambao anahisi labda lile halikuwa chaguo lake.
Mm.
Kwa hiyo ndoa inakuwa imeishia hivyo hivyo.
Kwa nini wewe na Magdalena ilikuwa tofauti?
Tuliwekeana misingi mwanzoni kabisa. Unajua tulianza kimchezo. Tulianza kimchezo.
Kwanza mlikutana vipi? Hebu tuhadithie. Hebu tupe hiyo moment. Yaani kwa mara ya kwanza pap mnakutana, uliona nini?
Yule bwana
Of course inasemekana kwamba inavyosemekana, lakini kwa sababu of course mimi sijaoa bado, kwa hiyo sina hiyo experience kwamba mke ama mume kwa mara kwanza tu ukionana naye, mkikutanisha macho, najua sasa kwamba huyu ni mke wangu. Kwa mwanamke anajua kwamba huyu ni mume wangu. Kwako wewe ilikuwa hivyo pia ama ilikuwa tofauti?
mimi mke wangu wakati tupo, mimi nilikuwa napenda sana kucheka cheka, yani utani, yani mimi napenda sana utani, napenda kucheza mpira, napenda kwenda disco nacheza.
Mm.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tulikuwa tunapenda sana yani kufanya fanya fujo, tukienda madisco tunacheza tu wenyewe mpaka tunachoka, tunarudi nyumbani.
Mm.
Hostel, tunakuja kusimuliana, bwana jana ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Sasa katika utani huo kupenda kutaniana sio na nini na nini, alikuwepo jamaa yangu mmoja, rafiki yangu tu mmoja hivi, alikuwa na girlfriend wake.
Mm. Mm.
Alikuwa na girlfriend wake. Sasa girlfriend wake alikuwa anapenda sana utani, alikuwa anapenda sana kutaniana na mimi.
Ndio.
Sasa wakawa wanakuwa pamoja, lakini mimi nikawa naenda pale nawatania, tunataniana. Sasa yule wakati mwingine hayupo na boyfriend wake, alikuwa anakuja anakaa na mimi tunapiga story na tania, nikienda alikuwa na rafiki yake tena msichana naye, nikawa nakutana nao nawatania, naambia nyie jamaa zenu jana niliwaona mlikwenda club mlikuwa mnacheza, yani nyie.
Mm.
Yaani ulikuwa utani wa hivyo.
Mm.
Basi baadaye Yule sasa mtu ambaye nilikuwa namtania, anaona napenda mimi utani tena wakati nafanya hivyo mimi sikuwa na girlfriend.
Mm.
Mimi nilikuwa tu mtu tunacheza cheza, tunacheka nafanya nini.
Mm.
Kumbe alikuwa anapenda utani wangu.
Mm.
Na pia alikuwa ananielewa kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Basi baadaye tukaanza kuwa karibu zaidi.
Mm.
Mwisho wa siku tukaja kuwa katika mahusiano.
Kwa hiyo kumbe yani wewe relationship yako na mke wako source yake ilikuwa ni mutual friend wanasema. Yaani kwamba ulikuwa na mshikaji wako, mshikaji wako alikuwa na girlfriend wake.
Yes.
Sasa girlfriend wa mshikaji wako alikuwa na rafiki yake ambaye kumbe ndo Magdalena.
Ndio. Ndio. Sasa huyo Magdalena alikuwa na boyfriend wake.
Okay.
Sasa wale walikuwa ni rafiki zangu wote.
Mm, mm,
Katika kumtania tania, kwa tania tania hivyo na nini na nini. Kumbe yule jamaa boyfriend wake na yule alikuwa rafiki yangu.
mm, mm,
Kwa hiyo katika kutania nao na nini, unajua ile unakutana na watu.
mm,
Sasa bi mkubwa kumbe naye akaona kwamba huyu jamaa anamuelewa elewa.
mm.
Basi katika kuelewana tukaanza kutengeneza urafiki hivyo, tunaelewana, tunafanya nini, mwisho wa siku tukawa pamoja.
Na mshikaji ikawaje?
Basi wenyewe walikubaliana tu kwamba kutokana na mambo fulani hawataendelea na mahusiano.
Mm, mm.
Kwa hiyo ndio sisi tukaendelea sasa.
Okay.
Ya, tukaendelea sisi. Tukaelewana, basi maisha yakaendelea mpaka nilipokuja kumaliza. Mimi nilikuwa mbele yake mwaka mmoja. Akaja nikamaliza mimi kabla yake, lakini kabla hapo sasa tulikuwa tumeanza kukaa pamoja kule chuoni.
Sawa sawa.
Ya, tukawa tumekaa chuoni na bahati nzuri wazazi wakawa wameshajua kwamba sisi tunaishi pamoja tukiwa kule kule chuoni.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tuliwashirikisha, ndio wakawa wameshaanza kujua kwamba hawa wanakaa pamoja kule.
Wazazi wake na wazazi wako.
Kidogo kidogo tu hivyo hivyo na nini na nini, tulivyomaliza chuo.
Mm.
Kabla tumemaliza chuo alikuwa akienda likizo kule, naenda kwa nawatembelea, wakawa wananiona huyu kijana hivi na hivi na nini.
Mm, safi.
Lakini akawa anawaambia tu kwamba ni rafiki yangu.
Mm.
Tukawa tunaenda hivyo na mimi mama akawa anamuona. Bahati mbaya mimi wakati na hitimu chuo kikuu 2008 mama naye ndo anafariki.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tulikuwa tumeshatengeneza mahusiano mazuri na yule naye ameshamfahamu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tukaja tukakaa kidogo tu mtaani, baadaye tukafunga ndoa.
Sawa. Nataka nifahamu kuhusiana sasa na ukamaliza chuo degree yako ya kwanza pale St. Augustine na ukaingia hapa kazini 2008 2009.
2008 mwishoni, 2009 ndo nikaajiriwa rasmi.
Ilikuwaje ukapata mchongo hapa? Katika sehemu ambazo ilikuwa ni pagumu kupata mchongo ilikuwa ni hapa Sahara Media Group. Palikuwa tena kipindi hicho kulikuwa ni pagumu kweli, kwa sababu nakumbuka kipindi hicho kulikuwa kuna icons hapa.
Ndio, ndio, ndio.
Pata nafasi ilikuwa sio mchezo. Wewe ilikuwaje?
Kimsingi mimi nilivyokuwa nafanya kule vipindi, kuna watu ambao nilikuwa nawasikilizisha hivyo vipindi na walikuwa wanasikia pia, wakiwemo kina Brother Peter Omari, kina Paul Mabuga, kina Mzee Samadu, brother zetu kina Fredwa kipindi kile, kina nani.
Okay. Okay. Mm, yeah. Sawa sawa. Mm,
Kwa hiyo wakawa wanasikia wanasema kina Zuberi kipindi kile, wakaona kwamba huyu dogo ana kipaji, kwa sababu anafanya kule kwenye redio ya shule, lakini vipindi vyake vinashindana kabisa na vipindi vya redio kubwa, lakini mwanafunzi.
mm, mm, mm. Sawa sawa. Ndio.
Basi kwa hiyo nilipokuja hapa nikajaribu bahati yangu na kweli nikaandika application. Peter Omari na mtu mwingine kaka Eric Nampesia.
Yeah, sawa.
Kipindi hicho alikuwa mwakilishi wa BBC huku, Eric Nampesia.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa ni watu ambao ni mabrother nilikuwa nakaa nao tunapiga nao story, akawa ananiambia lakini mdogo wangu kuja uingie pale.
Mm.
Kiukweli haikuwa dream yangu mimi kuja hapa. Haikuwa dream yangu kuja, ukweli kabisa haikuwa dream.
Okay.
Nilikuwa nataka nisome, nitangaze kidogo alafu nifundishe. Mambo haya ya communication, haya ya communication.
Ah, okay. Kwa kumbe dream yako ilikuwa ni kuja kuwa mwalimu.
Kwenye communication.
Sawa sawa.
Baada ya kuwa nimepata experience ya miaka 3 kwenye kutangaza redio.
Sawa sawa.
Sasa akaniambia jaribu hapo unaweza ukapata. Nikamwambia basi poa, na kipindi hicho nipo nyumbani tu mimi nikaa nasema okay, ngoja nitafute cha kufanya. Nikaandika application.
Okay.
Nikampatia pia Peter na zile tape zangu nilikuwa najirekodi rekodi.
Ndio.
Nikaa nimempatia kipindi kile tape zile.
Ndio.
Akawa anasikiliza akaniambia unajitahidi, na Eric pia nikaa namwambia, akaniambia unafanya vizuri.
Mm.
Basi siku moja kulikuwa kuna maonesho si ya hapo hivi, hapo Sabasaba yale ya maonesho ya Sabasaba.
Yeah, sawa, sawa.
Kwa hiyo basi nikawa nimekutana nao, akanikutanisha pia na Mabuga, nikaja nikaongea nao mimi na nina dreams za kuja kuwa hapo na nini. Akaniambia leta application, nikaleta.
Mm.
Tena tulikuwa na rafiki yangu Raymond Nyamuhula.
Ah, Nyamuhula, sawa.
Tupo chuoni kipindi hicho. Kwa sababu sasa tukiwa kule tulikuwa tunapenda, okay, mbali na kufundisha mimi nilikuwa napenda, yeye alikuwa anapenda kutangaza.
Okay.
Lakini nikawa namwambia kama sitakwenda kufundisha naweza nikaanzia pale alafu baadaye
Okay. Mm.
tukaja hapa. Tulipokuja hapa tukaja kwenye interview.
Okay.
Siku hiyo nakumbuka alikuwepo.
Kumbe mko nyote wawili.
Ndio mimi tulivyoitwa Tena kwenye hiyo interview alikuwepo Mabuga, kaka Paul Mabuga alikuwepo, alikuwepo Mzee Samadu, Mwenyezi Mungu ampumzishe pema, alikuwa Peter Omari nafikiri na Fredwa.
Okay.
Na nani mwingine sijui. Kwa panel walikuwa kule kwa CM kule.
Sawa.
Basi tukafanya usaili, baada ya muda ndo tukaja tukaambiwa kwamba tumepata kazi.
Safi.
Mimi na Raymond. Niliambiwa kwanza mimi, alafu baadaye akaja akaambiwa Raymond naye kwamba amepata.
Ray.
Basi kwa hiyo nikawa nimeingia hapa wiki ya kwanza tu, yani tumekuja leo, tumeitwa, tumekuja kuonyeshwa mikataba na nini. Siku ya tatu ilikuwa kama Jumatatu hivi, Jumanne, Jumatano. Naambiwa nikasome news. Naambiwa nikasome news live ya TV.
Ndio nataka nijue sasa hiyo moment ilikuwaje.